Zima la michezo. Michezo si tu kwamba inajenga afya kimwili, lakini michezo ni ajira.
Ni ajira, sawa.
Labda utuambie wana michezo wa kata hii ya Vianzi wajivunie nini uwepo wako wewe diwani, hasa kuzingatia vijana? Karibu.
Sawa, mimi kwanza nishukuru hapo kwa nafasi hii ya michezo, maanake umenipeleka mahala pangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwana michezo.
Ndio.
Kwa sasa tu ndo sasa hivi unajua tena na muda unakuwa si rafiki, tunaachana na swala. Lakini mimi ni mwana michezo, nimecheza mpira mbalimbali kama unavyoona Morogoro tulikuwa na ligi mbalimbali, lakini ukiangalia kata Vianzi tulikuwa na ligi mbalimbali. Kuna kipindi tulianzisha kombe lilikuwa linaitwa Fusi Cup. Miaka ya nyuma Kanali Fusi yule alianzisha kombe moja kubwa sana, ilishiriki mpaka timu ya polisi wilaya ilikuwa inashiriki, yani ilikuwa timu kubwa na ni mechi kubwa sana. Bahati nzuri mimi miongoni mwa wachezaji nilikuwa mchezaji. Tulicheza na wachezaji mbali akina Semikesi wale kipindi kile, tulikuwa nao pale akina Mbwana Samatta. Kipindi mimi nakumbuka mechi ya mwisho naacha michezo, mimi nilikuwa nachezea namba 2 na ndo timu captain, Mbwana Samatta alikuwa namba 11 Morogoro pale. Tulicheza pale lakini mwenzangu yeye ameenda mbele, mimi nimebaki hapa nilipo. Kwa hiyo kwa swala la michezo ni mahala pangu. Lakini hata hivi ninavyokuambia, juzi tu tumemaliza ligi ndogo.
Ndio.
Kwa maana vijana tulikuwa tunahamasisha, kwa kweli imehamasika, na hivi ninavyo sasa tunaandaa kombe moja kubwa sana ndani ya kata yetu, itakuwa inaitwa Luinde Cup. Kwa hiyo tunaliandaa kwa sababu tunawaambia vijana michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Maana yake ukicheza vizuri basi inawezekana ikawa ndio ajira yako miongoni mwako. Na tunaona sasa hivi sekta ya michezo ina pesa kuliko sekta nyingine zote. Kwa maana ukijiwekeza kwenye michezo basi utapata faida kubwa sana. Kwanza utatengeneza afya, lakini jambo la pili utatengeneza kipato. Na hivi ninavyokuambia kuna mtoto wetu mmoja alichaguliwa kwenda timu ya mkoa kutokea kata hii ya Vianzi. Kwa namna tunavyoboresha michezo. Na mimi nilikaa na walimu, sasa tunataka tuanzishe kila shule tunaanzisha ligi. Tumekubaliana tutaanzisha ligi kwa maana tulitaka tulifanye mwaka jana, lakini baada tulivyokuwa tunaenda kwenye mitihani na namna tuboreshe ufaulu, kwa hiyo tukaachana na lile kwanza, tukasema kwanza tubezi hapa. Kwa hiyo tumemaliza pale, sasa tunaingia katika kuboresha michezo mashuleni, lakini tunaingia kuboresha michezo vijijini.
Asante. Michezo tuzungumzie mpira tu, michezo iko mingi. Tumepita pale tumekuta vijana wanafanya mazoezi ya singeli, wengine wanafanya mazoezi ya bongo flava kuimba. Vipi uko napo umekuangalia?
Huko bana tumepanga sana na tuna wasanii wetu bahati nzuri. Hata mimi mara kwa mara huwa nakutana nao na naongea nao na huwa tunawatumiaga hata kile kipindi cha kampeni, lakini tunawatumiaga katika kipindi cha hafla mbalimbali za viongozi wetu, amana za kiserikali. Kwa hiyo wale wote tumekaa kwa pamoja na tumekaa na timu yangu ya kata ili tumeliweka kipaumbele hasa swala la michezo. Kwa hiyo tutashirikiana nao, lakini tutawezesha na kila namna ili sasa tufikie malengo.
Asante. Mheshimiwa.